DIG Lagat has stepped the resignation now, or rather the stepping aside of Eliud Lagat coming hot on the heels of Kenyans calling for his resignation, a clamor that continues to grow even as Kenyans want answers on what transpired on that night that Albert Ojwang was arraigned, or rather was brought to a central police station. And
And humorous. It's deep, hard-hitting, insights straight from the corridors of political power. Factual and humorous. It's one-on-one.
Maswali mengi kichwani, ila majibu ni machache. Leo polisi wamejitokezea, wamesema ya kwamba Alfred Omondi aliuliwa na wafungwa wenzake ndani ya seli, ya kwamba wameshikwa watatu, wameshikwa leo na kesho wanapelekwa kotini. So swali yangu, wala ambayo mmepanga hiyo, it is dead on arrival. Yaani wakati Ojwang aliwekwa ndani akapata hawa jamaa watatu wakamuua. Hawa watu wakati mlirealize Ojwang ni amekufa, walikuwa ndani ama walikuwa washatoka? Na kama walitoka, walitoka kwa njia ya bond ama kutoroka? Question. Ni hao walitoka mpaka wakadelete CCTV ya kuonesha? Wewe. Yule ofisa ambaye alikuwa kwa counter mwenye aliingia, of course lazima angehesabu ndio aende. At what time did you realize that Ojwang is dead? When these three have been freed ama wakiwa ndani? That is the question. Big question. Of course mimi nishawekwa cell mpaka hata nikaenda mpaka industrial area. Accused hawakaangi room moja. No. Hata mpaka industrial area. Ukiwekwa kwa hii block, accused wako anakuwa kwa block ingine. Ndio msi interfere, msilale pamoja, mjue ni msipange kitu. Kwa nini hao watatu waliwekwa kwa cell moja? Ile hali kesi yao ilikuwa misleading kama ya huyo Ojwang. Ojwang na accused wake walioko from different police stations. Hawa wakawekwa kwa cell moja. Hiyo imekufa, hiyo it's dead already, imekufa hiyo, tumeshaondoa. Ojwang kesi yao ilikuwa kwa mislead, false, na hao pia ilikuwa false. Hawa wakawekwa kwa cell moja. Ojwang wakawekwa kwa different, wengine wakawekwa Kamukunji, huyu akapelekwa Central. Kwani ni nini inaendelea hapa eh? Ni nini inaendelea? Hiyo imekufa, hiyo tumetoa hiyo, toa hiyo, toa, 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 toa uchafu, toa uchafu. Nyamaza wewe askari, nyamaza. Hao ndio watoto ambao wanapewa kazi kwa polisi, watoto wa matajiri. Asema wewe mpe mtu hajasoma na akili. Hata ulikaa chini tu hivi tu ukafikiria utukuje tudanganye na hiyo kitu ujinga. By the way, these people reason that we just consume whatever nonsense they will tell us that we shall believe. As if some of us have never been in cells. Who came out with such a stupid narrative that he was killed? And they're so stupid that they are telling us that he was arrested, that they have arrested those people who killed him. He was killed by his fellow inmates. Yani, wafungwa wameshikwa. Yani wameshika mfungwa Wale wafungwa wameshikwa tena. Yaani je, swali ni walishikwa lini ndio wawekwe kwa hiyo cell? Unataka kuniambia Central kulikuwa tu na wafungwa wanne hiyo siku? Central kulikuwa tu na wafungwa wanne peke yao. Kwa hiyo room ambayo Ojwang aliwekwa akitoka Homa Bay, yani kulikuwa tu na wafungwa wanne tu kwa hiyo room, hawa watatu na huyu. Central kupatikana na watu wanne, ulisikia wapi? Central kulikuwa tu na wafungwa wanne kwa room. Hiyo ni Langat kitakuramba, you have to go. Unajua mnafanya vitu za ufala, unafikiria sisi wizi ni watu wajinga, mtakuja tu mdanganye. Kulikuwa na watu wafungwa wanne, kulikuwa na watatu tayari, mkaongezea Ojwang wakawa wanne. Sasa kama walikuwa wanne, mlikuwa mmewashika lini? Imesemekana walikuwa wamekaa kwa siku 5. Kwa hivyo hiyo siku ndio walitoka. Wakati mlienda kutoa, of course lazima walisecure bond, ama kama mliona tu fai watu waende. Ojwang abaki peke yake. Kawaida ofisa anakuja anafungua huko mbele, kufuli ya kwanza kwa hapo, anakuja anafungua ya cell, anaangalia, wewe fulani toka, wewe nani? Toka. Wenye mshiko juzi, hey, ni mimi afande. Mkatoka. Nimeona amebaki nani? Ni wewe peke yako, wewe ndio umekuja sasa. Hakuangalia. Hakuangalia ni nani amebaki, juu ni wanne, wamebaki watatu. Watatu wanaenda wabaki mmoja. Hakuangalia wewe ndio umekuja sasa, wewe utalala huko peke yako. These people, you guys, you think that we are so stupid, we don't reason. We, home amenikazia, lakini wacha kwanza nimalizane na watu. Wewe ofisa ambaye ulikuwa kwa duty, mwana wewe mwana. Kwani wewe mwana wewe, wacha nikudise kwa mlio. Kwani mwana wewe uli mundu musiruri yana, uli musiruri yana, wewe kama kesimurwe. Afande mwana. Hello afande, acha niko. Hello afande mwana. Hapana akili kichwani. You didn't even check this one who has been just brought. You didn't even confirm. Wewe ulisema tu hawa watatu toka. Haukuangalia huko ulikuwa unafunga cell. Haukuconfirm, haukumwita hata jina. Ndio mnakuwa na kelele. Haukuangalia nani amebaki. Juu yes, assume walikuwa tu wanne. Haukuangalia nani amebaki hapo ndani. Wewe ukafunga tu cell, ukatoa hao wakaenda, huyo akabaki ndani. Baadaye ndio ukarudi ukasema huyu amemuua. Kwanza mkasema amejiua. Kama tayari wale washukiwa mshawaachilia wakaenda. Kwa nini hamkuwafuata hiyo usiku? Location zao hamko allocate. Kwani walikuwa wametorokea wameenda ng'ambo? Hakuna, kwa nini hamkuelezea Senate ya kwamba tuna locate hawa watu? Mlijua lini wao? Mlijua leo? Ni nini ilifanya mkajua leo? Sisi we washukiwa wanakaa seli moja of the same case, they are accused. Even in Australia, we are not all that fools as you think, you people. Sasa mnataka kutani. By the way, my viewers, let me tell you, these people, they are playing with this case. They think that it's a small thing. Now they want to turn it political. Waframe wakina Gachagua. Let's look at the names of those people whom they allege that they killed Ojwang.
Mkikuyu ako hapo na Wakamba, Mkikuyu, Wakikuyu na Wakamba. Wanataka sasa wa frame ya kwamba magazines wameua mtu wa baba. Na kumbuka Gaucho alikuwa ameanza kuuza hiyo kitu. Kama in politics, every action, every step, everything a politician does, it has a meaning. Amekaa chini akascript, wakaassess, wakaassimilate, wakaipackage to fit a certain narrative. Na ndiyo, and that's why Mandago alisema this thing is political. Ati huenda huyo mtu huyo Gachagua huyo ndiye anataka kusema ni hawa. Gaucho alikuwa anasema hiyo kitu, nyinyi wa Kikuyu. Yaani wanataka sasa ikuwe tribal sasa. Sasa Mjaluo akiwa yuko, mama mwenye wa Mjaluo akiwa huko, kijana Mjaluo akiwa huko, akisikia wakina Mwangi, wakina Boniface Mwaura kama mimi, wakina Mutuse, wakina Mutuko ndio walio huyo mtu akiwa cell, wanahitaji inakuwa political sasa, inakuwa sasa tribal divided. Sasa hiyo ndio kitu wanataka sasa watu waeleze, na tutanunua hiyo kitu kama hiyo. Hakuna. Kwani hawa watu walikuwa notorious aje? Kwa nini waue huyu mwenzao? Alikuwa amewafanyia nini? Cell kama ilikuwa watu wanne, walibishania space kulala. Si walikuwa watu wanne, huyu angekaa kwa hiyo kona. Walibishania kirago walale, kila mtu alisongea mimi nilale. Ni nini walikuwa wanabishania ndio waende amua waue? You people. We aren't all that fools. You people, we do sit down and reason. Hatujasoma, but we have natural intellect. Don't fool us. Nyinyi mwenyewe kiwa damu kumwaga damu, damu kuua mwanadamu. Mugabe said, an African is more dangerous in death than when he is alive. Hiyo ndio Mugabe alisema ya kwamba an African becomes more dangerous in his death than when he is alive. That's why mtu anakufia Amerika, unauza paka shamba muende mumlete mumzike kwa boma, lakini akiwa uhai, hata akipiga simu anataka kukufa, mtumie 100 mwezi because mnajua hamu hiyo boma itakaa. Why do you think watu wanaendaga ushago kufanya hiyo kumbukumbu? Because an African is more dangerous in death than when he is alive. So nafikiri huyo kijana Ojwang atakaa tu hivi, atakaa hivi, atakaa hivi, ati nyinyi sasa mkae tu kwa ofisi zenu mseme hivi tulikaua, tulikaua. That's why amewafunga akili. You are not reasoning. When mmepanic. Mungu amewafunga macho. Kwanza nyinyi mnaua mtu wa umaskini ushago. Unafikiri vile mama wanalia, vile watu wanalia hivyo, unafikiria nyinyi mtapata amani? Lazima anaogoroka akili mtu. Mungu alisema, aliwaambia Wanaisraeli, maadui zenu nitawafunga macho, hawataiwaona, watachanganyikiwa, wapigane wenyewe kwa wenyewe. That's why mna make stupid narratives. Ati sasa msema mnataka kuframe Gachagua, sasa mseme ati kazi. Kwa nini hawa ati sasa mnamframe ati mweke pale Wakamba na Wakikuyu ndio wamemua, walimuulia cell, ndio mwekelewe kina Gachagua na Kalonzo, ndio sasa muuze na radi. Hamuna toroka na hii kimewaramba, kimewaramba. Tu. What is the effect of this? Acha tutoke kwa hiyo vitu zenu. Kitu ya kwanza, Ojwang ameenda na baba. Yele baba Kenya alipigania freedom fighter hiyo yote. Ime rekodi yake ya miaka yote. Baba atakumbuka kitu kimoja. Alisaliti Wajaluo wakati walikuwa wanamhitaji watetee kifo, hakusema.